Onyesha mtoto wako kujua heshima na kujipenda na kujiheshimu.
Ehe. Kweli.
Jiheshimu mwanamke, hata una haya.
Kama ni wako, kama ni wako, mbona hujapeleka kufanywa introduction?
Una haya mwanamke, una haya.
Mbona hujapeleka kufanywa introduction?
Sasa introduction ndio kakushtua. Ngoja kwanza, najua mwanaume ako na weakness, najua mwanaume wangu ako na weakness moja.
Ah. Unajua hawa ndio.
Ngoja kwanza.
Ah, bro, give me nitakuzingua, nitakuzingua.
Achana nayo, achana nayo, achana nayo, achana nayo, achana nayo, achana nayo.
Ah, bro, ngoja kwanza bro. Hebu kidogo tu
Hebu achia, nitakuzingua.
No, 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 achana nayo.
kidogo tu tuangalie.
Like 2 years you are cheating on me, right?
So mimi naweza nikaamini vipi kwamba huko ulikokuwa hujanicheat? Hey, don't touch me.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika mazee. Na leo unajua kuna story fulani ambayo nimekuwa nimefuatilia sana na by the way unajua kufuatilia story ni kitu cha muhimu zaidi. Na leo niko na wanawake fulani wawili. Tunaendelea kuenda tu kwa sababu hapa ndio address fulani ambayo mimi sehemu nimeizoea sana, nimekuja mara mingi sana. So hapa ndio sehemu ambayo hapa sasa ndio kwa Milly Night kwenyewe, unaelewa? Sasa mimi huyu mwanamke ambaye namuona hapa amenifikia, amenipigia simu na ameniambia kabisa amepewa namba na nani huyo? Anaitwa Kolo. Kolo Mamilo alitoa wapi namba yako kwanza?
Kolo. Kolo ni anakuanga rafiki ya sijui niseme my husband ama my boyfriend, yeah. Is just close na mume wangu, acha niseme hivyo.
Okay, so uliniambia unataka kufika hapa ujue hivi ni kweli unataka unachitiwa na mbona umekuja na huyu hapa na huyu ni nani?
Huyu mamangu huyu.
Mbona umemsindikiza Mamilo?
Maanake nataka kujua kwa nini huyo mwanaume anamchezea mtoto wangu akili, na nataka kujua leo leo hii leo leo hii, hata sisemi maneno mingi.
Okay, so mimi the only thing I'll do, mimi sijui kama sijui atasemaje sababu lazima nimpigie simu nisikie yuko wapi, alafu kisha kumpigia akuje. So the only thing you want to know ni kwa nini ako na mpenzi mwingine. Sawa, acha nimpigie simu. Kwani sasa Milly Night. Aha. Acha nimpigie nisikie akoje, ako wapi. Ashiki. We. Hapa ndo kwake, huku karibu ndo nyumbani.
Kwani anakataa kushika simu? Ashike simu, ashike simu.
Sawa, tunasubiri ashike ndo nisikie anasemaje. We, amechukua muda kushika ama tunasubiri ashike, ashiki. So nikuulize Mamilo. So ulipoambiwa kama ashiki.
The mobile you're calling is not.
Sasa ulipoambiwa kwamba kuna mtu ambaye ako katika kwenye mahusiano haya ulisemaje?
Unajua mimi sikuwa najua hizi kuna issue kama hizi. Nili feel so hurt bana. 'Cause mtu umeshamweka kwa plan zako, umemintroduce kwa wazazi, like familia yako yote inamjua. Pia yeye naongeanga na wazazi wake kwa simu, like tunajuana. Alafu saizi huyo rafiki yake anakuja kuniambia ati ako na mpango wa kando nje.
Hello, hello. Kidogo nyamaza. Hello.
Hello.
Yes, Milly.
Yes.
Night mwenyewe.
Yeah, ni night.
Uko poa?
Niko poa.
We, samahani nimekusumbua sana tafadhali, huwa nakupigia simu, huwa nakuja huku kwako sana lakini itabidi unisamehe.
Yeah, nashangaa nini na tena nipigia na tukishamaliza maneno ni nini tena unanitafuta?
Ah, tafadhali unaweza kuja hapa chini kwenye gate yako tuongee tafadhali.
Can't I have peace?
Kuna kitu ambacho kiko na ni burning issue kidogo, tunafaa tuongelee kidogo alafu ndio ishie kama auto mind lakini.
Hey, running issue?
Kitu kidogo tu, si njoo tu tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Nini tena? Eh, jamani.
Sitaki ni ku
I don't want problems and I don't want anything that can destroy my family, please.
No, si kitu kibaya lakini unajua pia lazima kila kitu kijulikane vizuri. So okay, njoo tu tafadhali, siko baya tu. Kuna kitu ambacho nataka nikwambie tafadhali.
Labda mtaingia hivi ndani.
Ndani?
Manake nimekuwa busy.
Oh,
Ingia tu hivyo, gate ipo wazi.
iko wazi? Sawa sawa. So si tutakusubiri hapa nje ama tufanyaje? Maana sijui unaishi wapi.
Ingia tu hivyo nateremka.
Oh, sawa sawa.
Haya.
Haya. We, amesema anateremka Mamilo. So inakuwaje?
Ah, wacha teremke.
Haya. Sasa mimi najua kwake ni huku, sijui ni wapi, labda tuingie ndani. Tuone inakuwaje.
Tuingie ndani.
Nasikia vibaya sana by the way.
Ni hapa.
Juu hakuna vile unaweza penda mtu then kidogo kidogo ndio huyo anafanya hivi.
Ni hapa. Itabidi tumsubiri hapa. Funga geti yake tafadhali. Oh. Sasa funga hii gate tafadhali. Yaani mpaka washa keti huko tafadhali. So tuketi keti tu tumsubiri. Kai, tunaketi mpaka sijui nini kwa hapa ndani. Mama, sasa hiyo story uliposikia ulifeel aje?
Nilisikia vibaya tena sana, vibaya tena sana. Unakuja unafanyiwa introduction, unaniambia umechukua msichana wangu unakaa naye hivi kidogo kidogo, nasikia tena uko na mwanamke mwingine, hata si mwanamke, uko na wanawake wengine. Mimi leo nataka tu aniambie kama anataka huyu msichana wangu ama hamtaki, na kama hamtaki alikuwa anamfanyia introduction ya kazi gani? Ndio nataka leo hii lazima ataniambia kwa nini na ni kwa sababu gani yeye kumfanyia mwanangu hivi.
Sasa unajua tumekuja kwa huyu mwanamke ambaye ni mpenzi wa huyo jamaa anaitwa Shaymaster.
Najua.
Oh, ndio huyo hapo. Sasa madam, tafadhali kuna kitu na njoo tu mami leo. Tafadhali, najua nimekusumbua sana lakini itabidi unisamehe. Itabidi tu unisamehe.
Mimi naendelea huku. Mimi naendelea huku.
There's nothing. Yaani ni kuna watu ambao nimekuja nao wanataka waongeleshane.
Hawa pia wote wake wa Shaymaster ama nini?
Usinikosee heshima, usinikosee heshima. Usijaribu kunikosea heshima, wasikia?
Oh, hold it there. Kwani wewe utashinda kuletea vita kwangu kila siku?
No, sio vita.
Ah, mimi naendelea hapa.
Hebu njoo hapa.
Huyu ni mtoto wake ama? Sitakuja kuona mambo hii dunia.
Wewe unajua huyu ni mke wa nani? Kwa taarifa yako unajua huyu ni mke wa nani, mtoto mgani?
Huyu mtoto huyu. Huyu mtoto huyu.
Unajua huyu ni mke wa nani?
Una miaka ngapi wewe?
Mambo na miaka hata kuniuliza. Wafanya nini na mume
Alafu ngoja, alafu
Huyo
wangu?
wewe.
mwanaume wako kwanza Kidungu Maria ako wapi? Huyo nataka kumuona hapa sasa hivi. Mniambie nani amewapatia ruhusa kumfanyia mwanangu hivyo?
Hold up mama. Ngoja, ngoja, subiri.
Okay, naweza kuelezea tafadhali kidogo ndio at least uelewe.
Huu ni nani na nini nini hiyo vita nini?
Okay. Okay, hakuna vita lakini sasa unajua huyu ni mpenzi wa Shaymaster.
Hey.
Ni kama huna habari.
Hey.
Ni kama huna habari, habari ndio hii.
Na huyu nani? Huyu ndio mke wa wapi huyu sasa?
Okay, huyu si mke wake, huyu ni mamake.
Usimkosee mamangu heshima tafadhali.
Okay.
Huyu ni mamake mzazi huyu Shaymaster, yani mamake mzazi huyu mwanamke ambaye anaitwa Reni. Reni. Unaelewa? So ni kitu ambacho pia alikuwa anataka kujua inakuaje una mpenzi wake, una mpenzi wake.
Hey. Mpenzi. We ni mpenzi. Umekuja na mama yako. Umeoleka na yeye ama nini? Umeoleka lini?
Shaymaster naweza sema ni mume wangu.
Wewe.
Nishamtayarisha kwa wazazi wangu na hata yeye naongeanga na wazazi wake.
Na wewe pia ulisema ni mume wako.
Unajua ni kama ni kidrama. Are you con people or what is going on here? Are you con men?
No. So I'd even explain to you.
Because saa zile umenikujia na mwanamke kwangu, eti sijui ndio ndani, sijui katoka wapi. Tena sasa hivi tena unanikuja na mtu mwingine eti ni mke wa mume wangu, mtu naishi na yeye kwenye ndoa kila siku.
The legal wife. She's the legal wife. For your information, she is the legal wife.
Sasa sawa sawa mama, mi unajua sijui kudisrespect watu wakubwa.
Mimi si mama yako. Mimi si mama yako. Ngo. Mimi si mama yako tafadhali. Wewe ni mwanamke, mbona unakubali kitu kama hii inafanyika na wewe pia ni mwanamke?
Kama mi ni mwanamke, wewe mama,
Mbona usifanye uchunguzi ujue na huyu mwanaume ambaye anakaa naye.
ngoja tu nikuulize swali, nimruhusu nimuulize swali ambayo niulize yule mwingine.
Huyu mwanaume ambaye anakaa naye.
We ni mama, si ndio? Mama ambaye ana heshima zake na anaheshimu tena ya mambo ya kwake na mtoto wake.
Kabisa.
Uko na mume wako bado yupo hai.
Yako.
Sasa utapendelea mwanamke akuje kwako kwenye compound yako na mwanamke mwingine kukuharibia ya kwako?
Sasa nikuulize madam.
Ngoja kwanza before niulize,
Ngoja. Sitajibu hilo swali.
ngoja kwanza nimuulize swali nilivyouliza yule. Umekuja na mtu, unaonyeshaje kwanza mtoto wako yuko desperate, hajiwezi kwanza?
Wewe kwanza ndio desperate manake huyu ndio mke, huyu ndio mke, wewe ndio unakaa
Si uko desperate, wewe ndio uko desperate.
Huu ndio mke, mtu ambaye naishi naye kwangu.
desperate.
Unajua upo kwa mtu, unajua tuna watoto.
Hiyo ni stui mimi. Hata sitaki kujua, mimi sitaki kujua.
I'm shocked.
Cha muhimu ni huyo kama ni
What is wrong with
Hujakuwa shocked
mume
women of
bado.
wa kwako, kama ni mume wa kwako,
nowadays? Heshima ya wanawake imeenda wapi?
Haujakuwa shocked bado.
kama ni mume wa kwako.
Mpaka unaliona lilia mwanaume.
Siwezi lia. Nalia kwa sababu wapoteza muda zako, unapoteza muda wewe.
Mbona macho imekuwa nyekundu?
Tafuta mume wako mwenyewe, huyo ni mume wangu, Shaymaster ni wangu, wacha nikwambie.
Unaishi na yeye?
Naishi naye.
Na wewe sababu unaishi naye, uko na udhibitisho gani la kwamba ni wako?
Unaishi naye wapi? Wewe kwanza,
What assurance do you have?
So Mamilo, uko na uhakika unaishi naye?
mama mkubwa, unafundisha nini mtoto wako?
Shut up, I'm still talking.
Unafundisha nini mtoto wako? Jiheshimu wewe mama kwanza.
Kama ukweli ni bwana
Jiheshimu, jipe heshima
Na
yako, mbona
mwanamke.
anajiheshimu,
Jipe
hujamfanyia
anajiheshimu,
heshima.
uchunguzi?
anajiheshimu.
Unachukua mtoto wako kuja kupigana naye kwa nyumba ya mtu mwingine.
Sijakuja kupigana, nimekuja kutafuta ukweli.
Tumekuja kutafuta ukweli, sawa?
Na wewe mume wako mpigie akuja tuambie ukweli.
Haya sawa, ukweli ni mwanaume yuko na mtu na upo kwake.
Wacha mwanaume mwenyewe. Wacha story mingi,
Pia ana kwake, ana
Unajua hata unajua
vicho cho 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 mingi.
kwake.
sielewi kwa nini akili haipo hapa.
Ana kwake pia baadaye.
Mimi sijaenda unajua funny enough na history yote. Mimi sijaenda kwa watu kupigania mwanaume, wanakuja kwangu kupigania mwanaume.
Ni kwa sababu kuna kitu ambacho si cha kwako, ndo manake si cha kwako. Ha? Na kama ukweli wa mwanaume ni wako, mwite hapa basi atuambie bibi yake ni nani ama atuseme mke wake ni nani.
Mwanamke itabidi ujiheshimu.
So huyo mume wako yupo?
I don't involve my family on such
It is
Familia gani?
bullshit.
because you know that whatever you're doing is wrong.
Doing is wrong, yeah.
What is wrong? Ulikuwa wakati tulikuwa tunaoana.
That which you're doing. Na kama ni wako,
Ulikuwa wakati
Mlioana lini?
kama ni wako hivyo unavyosema, mbona watu wa kwao
mama, in
Mlioana lini?
hawakujui? Watu wa kwao hawakujui wewe.
short, mwanaume wa kwangu anamtumia mtoto wako na umeruhusu mtoto wako kutumika.
Mlioana lini? Mlioana lini?
Jiheshimu mama, kuwa na akili, kuwa na utu. Onyesha mtoto wako kujua heshima na kujipenda na kujiheshimu.
Kweli.
Mlioana lini?
Kama ni
Jiheshimu mwanamke, hata una haya.
Mlioana lini?
wako, mbona hujapelekwa kufanywa introduction?
Una haya mwanamke, una haya.
Mbona hujapelekwa kufanywa introduction?
Sasa introduction ndio kakushtua. Ngoja kwanza, najua mwanaume ako na weakness, najua mwanaume wangu ako na weakness moja.
Unajua hawa ndio watu ambao wanaharibia watu mandoa.
Ngoja kwanza. Najua, sikia bro.
Watu kama hao ndio ambao wanaharibia watu mandoa.
Najua mwanaume wangu ako na weakness moja.
Sasa nimsikize nani jamani? Msikize nani, simsikize nani?
Ngoja kwanza, unanisikia? Najua ako na weakness moja. Sioni kama hao wako na hela. Najua mwanaume ako na weakness. Namjua ni wangu, namjua ako na weakness. Hawa sioni kama wana hela.
Hela.
Wanataka nini? Ni nini ametafuta toka kwangu? Juu sioni chochote.
Kwani hela inakuliwa kukiwa na njaa?
I don't men have weaknesses and I accept minor weaknesses zake. Sioni nini mmekuja kutafuta hapa.
Basi wajishasha hapa, mpigie
Wacha mdomo mingi,
Ama
Shei,
madam.
alikudanganya ako na pesa?
mpigie, mpigie,
Okay, can I explain?
Alikudanganya ako na hela?
Mpigie simu, mpigie simu.
mpigie, mpigie,
Mpigie simu.
Can I explain?
Yaani mama
mpigie basi,
Okay.
mkubwa
mpigie.
Mama mkubwa.
amekuja na mtoto wake.
Tumekuja, mpigie,
Jesus Christ.
Mpigie simu.
mpigie,
Si ni wa kwako?
Heshima iliisha wapi?
Si mume ni wa kwako madam?
mpigie.
Adabu iliisha wapi?
Mpigie simu.
Hizo ni zako,
Now?
Mpaka mwana ama we pia
adabu, heshima zako.
Mpigie simu.
anakukula, mbona una fight sana?
Mpigie simu. Hata tukiwa tunakulwa
Anawakula nyinyi wote.
Hiyo sio shida.
wote, hatukulwi, mpigie simu.
Mpigie simu.
Mama, unafanya kazi gani?
Sijui inakuhusuje?
Usijali,
Unafanya kazi gani? Unasoma kwa barabara wewe?
Inakuhusuje?
usijali,
Naona kawaida
Inakuhusuje?
Okay, tafadhali naomba mnipe na
kusoma kwa barabara, alikuokota kwa barabara.
usijali. Ni mamangu.
We mpigie simu.
naomba mnipe na
Usimkosee mamangu heshima tafadhali.
Mpigie simu. Acha maneno mingi.
Nyinyi ni wale mnakaa wale mnasimama kwa barabara mnaokotwa jamaa.
Wacha story mingi madam. Mpigie simu.
Aliokota shingapi wewe?
Wewe usijali.
Mpigie simu.
Aliokota shingapi?
Wacha mdomo, mpigie simu.
ngoja niulize. Ngoja niulize. Umesema ni mpenzi wako kweli? Unaona kabisa kuna yule mwanamke ambaye wa kwanza alikuja.
Wewe na wewe pia ngoja. Uelewa maana ya mpenzi na maana ya mume. Waelewa?
So ni mpenzi wako ama ni mume wako? Mbona sielewi?
Nimesema ni mume. Kuna bwana, mume na mpenzi. Unaelewa? Sio mpenzi, huu ni mume wangu. Waelewa? Kwenye ndoa.
Sasa mbona kila mtu anakuja anampigania pigania na bado wewe uondoke?
Kama ni wa kwake, muulize wamekaa miaka ngapi basi.
Basi ni hot cake basi. Ni kama naishi na mtu
Wamekaa miaka ngapi?
Wamekaa miaka ngapi?
wa maana.
Wamekaa miaka ngapi?
Naishi na mtu wa maana.
Okay, umekaa naye kwa miaka ngapi?
Tumekaa miaka 3.
Wacha nikuambie, wivu ni kidonda na ukiushiriki madam, utakonda.
Huyu mtoto.
Utakonda nakwambia. Mpigie simu, si ni wa kwako mume?
No, this is so bullshit, my
Mpigie simu.
Mama Kereni. Sasa wewe mwenyewe una uamuzi gani? Sababu unaona
Cha muhimu ni huyo mwanaume aje hapa, aseme mke wake ni nani na atuambie kwa nini anacheza hii mchezo anacheza ya paka na panya.
Aseme mke wake ni nani basi?
Ehe.
Unaweza mpiga simu tafadhali?
I feel this is so bullshit. This is a man I've invested my life with. This is a man nimekaa na yeye, tumeinvest kwenye ndoa.
Hata mngekuwa mmesimama bado mpigie simu.
This is a man and then juzi jana umenikujia na mtu. Tena mtu. Mwanzo kitu moja najiuliza, hawa wasichana wanatafuta nini kwake? Hiyo ni cha kwanza. Cha pili, I feel so offended. Mwanamke kama wewe ungenitafuta personally and talk to me. Jiheshimu.
Tumekutafuta personally, tumekutafuta.
Ndio maanake tuko hapa.
Hii ndio personal.
Ndio maanake tuko hapa. Wacha maneno mingi
Mwanamke
Pigia
msichana, wacha maneno
jiheshimu.
Shei, pigia master,
mingi.
Huyu
Mpigie simu
mpigie.
ulimwokota wapi huyu?
aje sasa hivi.
Mpigie.
Okay, unajua mimi nimefuatilia, unajua pia mimi kitu ambacho najaribu kufanya ni kufuatilia ukweli kabisa uliopo.
You know, I regret letting you get through that door.
Na bado huja regret, ndio nataka kuregret vizuri zaidi. Huja regret bado.
Mama, usiniongeleshe, umeongea sana.
Utafanya nini?
Jipe heshima wewe.
Utafanya nini?
Umeongea sana. Huna lolote wewe.
Utafanya nini? Utafanya nini?
Mwanamke unakujaje na mtu wako? Alikwambia anawapa hela?
Utafanya nini?
Aliwaambia anawapea hela ngapi?
Aliyekwambia usikuje na mama yako ni nani?
Oh.
Nani aliyekwambia usikuje na mama yako? Ungekuja naye mngebebana bamba tu bamba
Aliwaambia anawapea hela ngapi?
Usijali.
mpaka hapa.
Mamangu ana heshima.
Juu ulisikia nani ana heshima?
Mamangu ana heshima, hawezi jifanya kama hivi takataka naona mbele ya kwangu.
Heshima yangu ndo maanake mimi niko hapa. Na ingekuwa ukweli mwanaume ni wa kwako, ungekuwa
Mbona unakosa heshima hadi
No,
midomo
unamtusi mama mtu?
hizi ni matakataka.
mingi.
Mwanamke mkubwa ana heshima, hawezi cost.
Hata huwezi ukamwambia mama yako, huwezi ukamwambia mama yako, manake
Uja open up na
This is
aibu, aibu.
mamangu.
bullshit, my friend. I'm not doing this anymore.
Achana na ndoa za watu msichana, achana na ndoa za watu. Kabla hujaanza kuishi na mwanaume, fanya
Ndoa na hujaishi naye. Umeishi naye, ngoja kwanza,
Unaweza mpigia simu?
uchunguzi.
umeishi naye miaka ngapi?
Wewe umeishi naye miaka ngapi?
Tumefanya kuishi naye miaka ngapi? 5.
5.
Wewe umeishi naye miaka ngapi?
Waona hizi 5, waona hizi 5.
Miaka 5. Miaka 5 mtu ambaye nashinda naye kwenye nyumba kila siku.
Shida zako hizo.
Una akili wewe?
Shida zako hizo. Akili yangu na mambo yangu usitarajie kujua.
Tutajuaje kama umemshikia juju? Sisi tutajuaje?
You are not serious with life.
Shida zako hizo.
These people are not serious with life. Unaita mtu mume wako, umuoni kila siku, hujui yupo wapi.
Hiyo si shida.
Alikwambia anaishi wapi?
Hiyo si chanzo.
Basi mimi naongea na mamake kila siku, kila siku, kila siku, babake kila siku, kaka na madada zake wote naongea nao.
Ngoja nikuulize, unaongea na mamake. So you are supporting your daughter eti juu anaongea na mama yake, kaka zake na watoto wake.
Shei naye naongea naye kabla ya kulala, baada ya kuamka naongea na yeye.
Sijui hata unajiexplain kitu gani? Mpigie simu.
Mume wangu huyo. Miaka mingapi? Waona hizi?
Si ni
This is the most
Ngapi hizi?
wako wako? Si amesema mwanaume ni wa kwake?
bullshit thing I've ever heard. Sijaiona mwanamke anaheshimu.
Mpigie simu.
Ama yuko ndani?
Mbona hutaki kumpigia
Jiheshimu.
Yuko ndani?
simu? Mpigie Yogopa kuconfirm huyu,
Ama kama yuko ndani mwambie teremke. Kwa nini hutaki kuconfirm?
You know,
mpigie.
Unaogopa ukweli kwa nini?
you'd rather talk to me because I don't involve my family in this bullshit.
Which family?
Sasa wewe
So are you going to force me?
3 years.
unakosa
You
3 years.
kumuinvolve na yeye asha involve.
know I can cut this na niende.
Just call him. 3 years is what.
Nimwite kwa hizi vitakataka
Mwite.
Muite.
Ogopa kuconfirm ukweli.
hizi vitu sijui zimekaa aje. Ona kwanza mnavokaa.
Muite, mbona hutaki?
Wewe unakaaje?
Muite.
Hivyo hivyo unavyokaa ndio vile nakaa.
Kwanza vile hata huko mwingine hata kujiosha.
Unaongea mingi, wewe acha kuongea mingi na nimesema usiongee.
Sawa mama, nimekusikiza.
Muite, mpigie simu mwambie akuje hapa kuna kesi.
So the intent that, oh, ni kama nashuku amekawia kuongelesha, mnataka kumuona.
Kwani unaogopa kujua ukweli? Unashuku. Yaani hata una guarantee ama assurance, unashuku.
Ah.
Yaani unashuku na assume.
Okay.
Wacha mdomo mingi msichana, mpigie mume wako simu akuje hapa.
You know, the only thing I can do, because I think I'm a woman of dignity and I'm a woman of valor, the only thing I can do is to call the man atoe hizi takataka hapa.
Dignity na wanaume wenyewe uachani nao.
Manake mimi kwangu sio mahali pa takataka kwangu.
Ndio leo utajua sisi wote ni takataka
Takataka.
Kwangu sio mahali ya takataka.
basi. Twatumiwa sote basi. Leo utajua sote.
Unatumika mama, umeoleka miaka 5 hujaona mwanaume miaka 3, una akili?
Nawe pia. Nani amekwambia hivyo? Nani amekwambia hivyo?
Ulikuwa umekaa unamgoja.
Nani amekwambia hivyo? Sijamuona miaka 5.
Ulikuwa umekaa tu unamgoja na mama yako mkubwa, mtu mkubwa anasupport.
Nimekuambia wacha kuongea, wacha kubishana na mjinga, utakuwa mjinga.
Sawa mama.
Mpigie mume wako simu mwambie akuje. Si umesema ni wa kwako?
Nimeuliza tu swali moja, unafanya kazi gani?
Si umesema ni wa kwako?
Mapoko nyinyi.
Haya, mpigie simu.
Ndiye.
Mapoko matakataka.
Haya, mpigie simu.
Tafadhali uwe na heshima kidogo kwa
Ai, takataka hizi.
Hata tungekuwa takataka, tunaishi ndani ya takataka, mpigie
Mama mkubwa ana heshima.
Ndiye.
simu. Cha muhimu ni umpigie simu.